Hapa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kunako viunga hivyo vya Jangwani, Hassani Bumbuli, karibu sana.
Asante. Taarifa rasmi ndio hiyo. Unajua taarifa za usajili zinakwenda zinarudi, lakini rasmi sasa tumekubaliana, tumemalizana na Mazembe, mchezaji mwenyewe amemalizana, amekubaliana, kwa hiyo ameondoka. Nadhani ameondoka jana usiku kwa sababu alikuwa anakwenda kwenye timu ya taifa ya DRC ambayo ilikuwa inakwenda kucheza mchezo wa kirafiki, alikuwa ameitwa. Kwa hiyo Mazembe wameona watumie nafasi hiyo pia kuja Dar es Salaam kuzungumza moja kwa moja na mchezaji badala ya mazungumzo ya kwenye simu, maana awali walikuwa wanazungumza kwenye simu, wanawasiliana kwenye simu, email, lakini wameona wafike Dar es Salaam. Kwa walifika Dar es Salaam jana mchana, nimefanya mazungumzo, wamekwenda vizuri, wamekubaliana na mchezaji sasa naye amekubali, wamekamilishana kila kitu. Kwa hiyo anapoondoka kwenda kwenye timu ya taifa, maana yake anaondoka akiwa mchezaji wa TP Mazembe. Kwa hiyo dili limekamilika, ndio maana unaona tumetoa taarifa rasmi ya kumuaga kama ambavyo nilisema wakati nikiwa Arusha kwamba hakuwa ameridhia baadhi ya mambo, unajua mambo ya kwenye simu tena. Kwa hiyo akaona asisafiri kwenda Kongo, akarudishwa kwenye kikosi, akarudi Arusha. Kwa baada ya kuwa na siku mbili tatu pale Arusha, wenzetu wameona namna gani wanamhitaji na seriously wakaona wafike Dar es Salaam na dili imekamilika. Kwa hiyo sisi tumemtakia kila la heri, tunaamini kwamba yeye ni mwananchi na atarejea siku moja kwa wananchi, hata katika mpira basi kwa mapenzi na mahaba na namna alivyotumikia klabu ya Yanga atarudi kama mwananchi kutusalimia.
Naam, Bumbuli, umezungumza vizuri sana. Mmefanya biashara ama ni mabadilisho ya Mukoko Tonombe na Chiko Ushindi? Pengine katika hili tufahamishe, licha ya kwamba kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba alibakisha karibu miezi 6 hivi.
Ilifanyika biashara, na kama angekaa maana yake labda tungelazimika kumuongeza mkataba au angelazimika kuondoka bure. Lakini ni biashara kwamba sisi tulikuwa tunamtaka mtu kwao na wao walikuwa wanahitaji mtu wa design ya kiungo na wamefanya mazungumzo. Ndio maana unaona ingekuwa mabadilishano pengine ingetuletea ugumu, lakini ni dili ya kibiashara ambayo ni lazima kuja kumsaini hapa, kumconvince package aliyokuwa nayo ya kumpa ambayo ni kubwa. Of course kwa mshahara wa kawaida ni mara mbili zaidi ya ule aliyekuwa anaupata almost kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni mkubwa.
Na vipi Mwalimu Nabi ameridhia? Manake squad yake inabomoka katika eneo la kiungo.
Na biashara ni maridhiano ya pande zote. Unauliza kwanza benchi la ufundi, jamani, huyu watu wanamtaka na nini na nini na nini. Benchi la ufundi linafanya assessment yake, linaangalia kwamba akiondoka kuna athari zipi zitatokea na vitu kama hivyo. Lakini wakati mwingine kuna unakuwa forced kufanya biashara, watu wanakuja wakaja kumtaka mchezaji hata kama wanataka kumtumia, wewe mwenzako anaweka hela kubwa na ndefu zaidi, wanachukua. Kwa hiyo ndo biashara ilivyo. Kwa hiyo naamini kwamba tangu tulipoanza mazungumzo na nini, benchi la ufundi lilikuwa liko involved na mchezaji mwenyewe alikuwa yuko involved mwanzo hadi mwisho mpaka hapa tunapofikia kwenye kukamilisha zoezi zima.
Ni maelezo yake Hassani Bumbuli, idara ya habari na mawasiliano kunako viunga vya Jangwani, akitanabaisha juu ya Mukoko Tonombe asubuhi ya leo, ambaye anatufungulia dimba kwa upande wa wachambuzi ni Musa Mwakisu. Umewasikia wananchi Yanga juu ya Mukoko Tonombe, karibu sana.
Asante sana. Nimewasikia na Bumbuli anasema kwamba wamefanya biashara ambayo ya makubaliano ya pande zote mbili, lakini ukitazama sakata la usajili la Mukoko unaweza kuona kwamba ni kama vile yeye mchezaji mwanzo alikuwa hayupo tayari kuelekea katika klabu ya TP Mazembe, lakini baadaye katika mazingira ya mwishoni kabisa jana ameweza kukubali na kwenda kujiunga. Ni jambo zuri kwa Yanga kama moja kwa moja kama anavyosema Bumbuli kwamba wamefanya biashara, kwa sababu katika mazingira ya soka ya Tanzania kumuona mchezaji ambaye anahusudiwa sana na mashabiki katika mazingira kama ya Mukoko na kwenda kuuzwa katika mazingira haya yaliyojitokeza, unaweza kuona kwamba ni biashara fulani ambayo sawa ni nzuri, lakini kuna maswali mengine yanaweza yakabakia, kwa sababu ukiangalia amekuwa na performance nzuri sana ndani ya Yanga na haswa msimu uliopita, lakini ghafla akawa hana nafasi ndani ya kikosi cha Yanga na matokeo yake kwamba akawa achezi mara kwa mara. Ni kitu kikubwa kwa maana ya Yanga wameweza kumuuza mchezaji kwa mujibu wa Bumbuli na na mkataba wa muda mfupi, lakini mara nyingi sana tumekuwa tukishuhudia hivi vilabu vikubwa vya Tanzania pale wanapokuwa wachezaji wao ambao ni bora sana huwa wanakimbilia kuweza mkataba. Mfano.
Mfano kama Mukoko. Kwa hiyo sawa, kwa sababu Yanga wenyewe wameamua kufanya biashara, ni sahihi katika muktadha wa namna hiyo, ingawa usajili wake ni kama vile Mukoko alikuwa ana sita sita kuondoka ndani ya Yanga.
Mukoko ana sita sita kuondoka ndani ya Yanga na hatimaye dili limekamilika, hivyo ameelekea huko TP Mazembe. Nasiri Halfani, ni kija kwako juu ya Mukoko Tonombe, tulikuwa tunamzungumzia karibu wiki iliyopita namna katika kikosi cha Yanga kilivyo sasa. Hatimaye deal done, Mukoko tena si mchezaji wa Yanga. Pengo si pengo?
Nafikiri kwa namna ya Young Africans walivyoanza season hii na nafasi yake Mukoko ndani ya Young Africans imekuwa finyu sana. Kwa hiyo ni ngumu kuweza kuona hiyo pengo yake ndani ya kikosi, na amekuwa si tu kama mchezaji wa ziada, lakini nafikiri amekuwa ni kama option ya nne anapokosekana labda Bangala ama Aucho, mara kadhaa huwa anatumika Zawad Mauya. Zipo mechi ambazo hao wawili wamekosekana, mfano mechi dhidi ya Prison Bangala hakuwepo na mwalimu akaopt kwenda na Zawad Mauya, na saizi tena kuna ongezeko la mchezaji mwingine hapo Sure Boy, kwa inawezekana akawa hata option ya nne ama ya tano. Kwa hiyo nafikiri hii deal ni nzuri kwa Young Africans wenyewe na ni nzuri kwa wachezaji. Kwa Yanga ni kwamba ilikuwa inaonekana kama wanamlipa mshahara mkubwa mchezaji ambaye nafasi yake ndani ya kikosi ni ndogo.
Ndio.
Na tunafahamu kwa nchi yetu haina ulazima wa kuwa na mchezaji ambaye anatoka nje ya nchi alafu kawa humtumii. Kwa hiyo kama kuna mazingira kama hayo na kuna timu nyingine inamhitaji, ni bora ukamruhusu, lakini ni nzuri pia kwa mchezaji mwenyewe jinsi ambavyo TP Mazembe wameihandle hii deal. Mwanzoni kama alivyosema Bumbuli alikuwa anaongea tu kwa simu. Kwa hiyo hata kwa mchezaji mwenyewe anaweza akawa anaona naweza nikaenda kule, lakini nafsi yangu inaweza ikawa ndogo. Lakini hadi club yenyewe inatoka nchini kwao Kongo anakuja Tanzania, mchezaji mwenyewe anapata ile kwamba kumbe kuna userious upo hapa. Timu yenyewe kuna namna ambavyo inanichukulia serious na inanihitaji sana. Kwa hiyo inampa imani kwamba huku ninapoenda nahitajika zaidi ya ninavyokuwepo huku. Kwa hiyo ni nzuri kwake, na nafikiri hata kimaslahi Bumbuli amezungumza, na ni moja ya kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa sana kwamba inawezekana Kongo saizi vilabu vyao kifedha kidogo vimeshuka, kwa hiyo watu wengi wakawa wanazungumza kwamba sawa ataenda kule TP Mazembe ni club kubwa, lakini kipesa sasa itakuwa kipato chake ni kidogo kulinganisha na kipato ambacho anakipata Young Africans.
Ya, uchumi umeyumba, ndio.
Lakini Bumbuli amethibitisha kwamba inawezekana ikawa ni zaidi ya mara mbili ambacho anakipata hapa. Kwa hiyo unaona kwanza club yenyewe jinsi ambavyo ilikuwa inamhitaji, lakini kimaslahi wamemboreshea pia, na naamini kule inawezekana akapata nafasi ya kucheza zaidi kulinganisha na huko alipokuwa Young Africans.
Asante sana. Ni mtazamo wa Musa Mwakisu na Nasir Alfani ambao wametufungulia katika wasaa huu wa Kickoff. Tutakuja pia kwa mzee wa takwimu, lakini pia katika eneo la kivumbi pale pia tutatimua zaidi vumbi, namna ambavyo uchambuzi wa wachambuzi watamchambua Mukoko Tonombe. Tuagane.